Daily Nation, race to the wire. What does that mean? Yaani wamekupigia ama wamekuchapishia pale sehemu ambazo watatembelea hawa viongozi wetu wawili tukielekea uchaguzi mkuu wa kitaifa tarehe 9 Agosti. Uchaguzi mkuu unafanyika Jumanne ya pili ya mwezi wa 8 kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo italand on tarehe 9. Uchaguzi mkuu unafanyika Jumanne ya pili mwezi wa 8 kila baada ya miaka 5. Sasa tukielekea kwenye uchaguzi mkuu, unaambiwa ni wapi watapita pita. Sorry. Excuse me. Raila Amolo Odinga atakuwa Nakuru, Machakos, Narok, Eldoret, Kapsabet, Kiambu, Kisii, Kakamega, Kisumu, Mombasa. Tarehe 6 Agosti anamalizia Nairobi. Anapita wapi naibu rais William Ruto? Anakuwa hiyo hiyo tarehe 28, wameenda na siku sawa. Meru, Embu, Tharaka Nithi, Nandi, Busia, Bungoma, Garissa, Mombasa, Vihiga, Kakamega, Uasin Gishu, Baringo, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu. Tarehe 5 na tarehe 6 anamalizia Nairobi naibu rais. Tarehe 5 Raila Amolo Odinga atakuwa Mombasa, tarehe 6 atamalizia Nairobi. Tarehe 5 William Ruto atakuwa Nairobi, tarehe 6 atamalizia Nairobi. Ukurasa wa 12. Nikisalia kwa siasa, ukurasa wa 7 wanakuambia tayari hii miungano imeshachagua ni kina nani watapewa nafasi zipi wakati wanaingia kwenye uongozi, kwamba huyu tutamfanya atakuwa hili, yule tutamfanya atakuwa hili. Ni kina nani ambao wameshachaguliwa na wakapatiwa hizi nafasi za uongozi? Wale ambao huwaunga mkono, family members na kina fulani. Si mnajua wale kina fulani huwa wanatajwa? Mimi hilo sitalitaja, lakini gazeti la Daily Nation pia wamechapisha, wanasema parties reward loyalties with slots. Ukurasa wa 7. Kwa hiyo hadi kufikia sasa kama wewe haujaambiwa na chama chako utakuwa nini, you are not as loyal. Washaambiwa tayari, wanajua tayari. We tukipata uongozi we utakuwa hili, tukipata uongozi we utakuwa hili, tukipata uongozi we utakuwa hili. Wanazingatia lipi kutoa hizi nafasi? Nimekwambia ni wale ambao wanaunga mkono zaidi, family members na kina fulani. Ukurasa wa 7, taarifa hizo kikamilifu. Ukurasa wa 4, anayewania urais kupitia kwa muungano wa Azimio, The Right Honorable Raila Amolo Odinga amezungumza na anasema anataka kukutana na IEBC immediately. Ni katika ukurasa wa 4. Anasema hapana, kuna makaratasi mengine ambayo yamechapishwa ambayo sio ya halali. IEBC lazima tuzungumze, na sio mimi peke yangu. Nataka IEBC ikutane na wanaogombea urais sote wanne, IEBC watuweke sawa. What is happening? Mbona kuna makaratasi mengine ambayo tunajua yamechapishwa? Daily Nation. Gazeti la The Standard linasemaje? Taarifa hizo nilizokamilisha nazo Daily Nation. Raila wants answers on extra IEBC forms. Azimio leader demands urgent talks with commission on the printing of alleged 2 sets of Form 34A and state of Form 34B. Anasema kuna makaratasi mengine ambayo yamechapishwa na ni lazima IEBC ije na mapema ituambie haya yaliyochapishwa ni makaratasi gani. Gazeti la The Standard wakamulika hilo kama taarifa kuu. Katika ukurasa wa 7 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. IEBC mko wapi? Hadi kufikia sasa hatufai kuwa na hii vuta nikuvute. Hadi kufikia sasa tunafaa kuwa tayari mambo yamenyoka. Tusubiri tusikie IEBC watasemaje, labda kupitia kwa mwenyekiti wake Chebukati. Lakini Raila anasema Raila team seeks clarity on forms 34A and 34B, na amesema lazima wakutane haraka sana ili waweze kuwekwa sawa. Okay, kuna makaratasi ya ziada ambayo yamechapishwa. Je, IEBC wamechapisha makaratasi ya ziada? Sijui hilo, tutawasikia wakijibu. Ukurasa wa 9 gazeti la The Standard kunazo taarifa ambazo nitaziangazia. Of course, Ruto at debate, did he impress or disappoint? Hilo ni swali. Naibu Rais William Ruto alikuridhisha ama hakukuridhisha kwenye debate? Mwaure naye alikuridhisha ama hakukuridhisha? Ukurasa wa 8 na wa 9 taarifa hizo zimechapishwa vizuri. Kuna mwanafunzi katika ukurasa wa 3 ambaye alihusika kwenye mauaji na anakiri, anasema nilihusika. Student says moment of madness made him kill. Anaitwa Edmond Ruto. Alimuua girlfriend wake mwaka wa 2018, marehemu Cynthia Chelangat. Alimdunga kwa kisu mara 6 kule Njokerio Estate, Njoro, Nakuru County.
Huyu ndugu Edmond Ruto ni mwanafunzi, third year student of economics and statistics at Egerton University. Hii Egerton najua kuna vile huwa mnaipronounce, naomba radhi. Yeye ni mwanafunzi wa Egerton University, mwanafunzi wa muhula wa mwaka wa tatu, na anakiri kwamba kitu kilimuingia tu akilini na akamuua girlfriend wake Cynthia Chelangat. Alimdunga kwa kisu mara sita. Pole kwa familia ya